Karibu mtazamaji. Mwaniaji ubunge katika eneo bunge la Kabete aliyotoweka Ijumaa amepatikana katika eneo la Narok. Charles Chege Gitau almaarufu Fresh alitoweka usiku wa kuamkia uzinduzi wa manifesto yake na baadaye gari lake likapatikana likiwa limeachwa kando ya barabara likiwa na alama za risasi. Mark Namaswa anaarifu.
We would like to actually to get a comment from Mheshimiwa kindly, yeah. Kindly, if it's possible, kindly, Just tell us.
Just tell us.
Let's talk. Let's meet in Nairobi.
Hali ilivyokuwa mjini Narok Jumapili adhuhuri.
Kindly.
We thank God that I'm safe. That's what I can say for now. The rest we will talk in Nairobi.
Can you remember?
Wanahabari wakijaribu kumhoji mwaniaji wa ubunge Kabete kwa tikiti ya Jubilee Charles Chege Gitau. Charles Chege Gitau almaarufu Fresh alitoweka usiku wa Ijumaa masaa machache kabla ya kuzindua manifesto yake, na baadaye gari lake likapatikana karibu na bwawa la Rungiri, Kiambu, pamoja na simu zake, gari likiwa na mianya ya risasi. Leo akipatikana na dereva wa teksi Narok.
He walked up to Ash petrol station where he found a taxi driver by the name Samson Odhiambo.
Mimi nilifanya uamuzi, badala ya kununua chai na mtu alipewa dawa, nimpeleke hospitali kwanza. Juu nikimpatia chai akifa itasemekana ni mimi.
Chege anadaiwa kutekwa nyara na kisha kupewa soda na mkate vikidhaniwa kutiwa aina fulani za dawa za kumkosesha fahamu.
They commanded him and took him up to a dam called Rongere Dam, where they ordered him out and fired some ammunition on that vehicle.
Mwanasiasa huyo alisafirishwa kwenye ambulensi kuelekea hospitali kwa uchunguzi wa matibabu. Polisi pia wakifanya uchunguzi kubaini lipi lilijiri na nani walihusika. Hapo jana wafuasi wake waliandamana barabara ya Gitaru Wangige wakitaka kujua aliko. Anatarajiwa kumenyana na waniaji wengine chamani Jubilee Ijumaa wiki hii.